Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ikiwa ni mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia kupitia chaneli hii ya DrMbewa, basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ikiwezekana pia hata kushare na wengine waweze kuona. Basi leo nimekuja na somo hili linaitwa mafuta ya mliliwa, ama mliliwa oil. Mafuta haya ni mafuta yanayofaa sana kwenye mivuto ya mapenzi. Mafuta haya utayatumia kwa ajili ya mvuto wa mapenzi. Haya mafuta ni mazuri sana kwenye mvuto wa mapenzi. Kama unavyojua mliliwa, kuna dawa ya unga inaitwa mliliwa, ama kuna mchanganyiko wa dawa kwa ajili ya kuliliwa, kukumbukwa na mpenzi wako ambaye amekuacha, ama ambaye unaona amebadilika, amekuwa tofauti na mwanzo. Basi haya mafuta ni mazuri sana, na ukiyatumia vizuri basi yatakuletea faida kubwa sana kwenye mahusiano yako. Lengo ya mafuta haya ni kudumisha mahusiano ambayo yanalegalega. Unakuta mtu alikuwa anakupenda vizuri, unakuta mtu alikuwa anakujali, anakuheshimu, anajua uwepo wako, lakini baada tu ya kuingiwa na mambo mengine ama na mtu mwingine kumchanganya, kumwekea vitu ambavyo si vizuri, basi anakuona wewe sio wa thamani tena kwake. Basi utachukua haya mafuta ya mliliwa, utakuwa unayatumia kuoga, kuchoma na kujipaka. Utatumia kuoga, kuchoma na kujipaka. Ni mafuta ambayo yanaleta upendo, ni mafuta ambayo yanaongeza upendo kwa mtu ambaye alikuacha. Na ikumbuke mafuta haya sio tu utumie wewe ambaye umeachwa, basi hata wewe ambaye haujaachwa unaweza kutumia mafuta haya ili kuongeza upendo kwa mpenzi wako, aweze kukupenda zaidi. Yaani akusikilize, hakujali wewe ni nani, hajue thamani yako. Kwa hiyo utachukua haya mafuta, utakuwa unaoga asubuhi na jioni, nuia kupendwa, nuia kukumbukwa, nuia kukubalika, nuia kuliliwa, nuia asimkumbuke mwingine yoyote katika mahusiano, bali awe na wewe tu. Kwa wewe ambaye upo naye na unataka akulilie. Lakini kwa wewe ambaye umeachwa, utachukua haya mafuta, utakuwa unaoga, lakini manuizi yako makubwa mtaje na majina. Utaoga, utachoma na mengine utakuwa unajipaka. Mtaje na majina, wewe fulani bin fulani, naoga dawa hii ya mafuta ya mliliwa, nahitaji urudi kwangu, nahitaji ubaki na mimi kama mwanzo, nahitaji unikumbuke uko uliko, nahitaji unililie na unitafute, ukumbuke uwepo wangu na thamani yangu. Na unapochoma utanuia hivyo hivyo, fulani bin fulani, nachoma dawa hii mafuta mliliwa, nahitaji unikumbuke, nahitaji ujue uwepo wangu, nahitaji unililie huko uliko na unitafute. Basi unachoma kwa uwezo wa Mungu, inshallah kila kitu kitakwenda vizuri. Wewe ambaye uliachwa, basi atakukumbuka na ataanza kukutafuta, kwa sababu ni dawa ambayo ya kurudisha upendo. Lakini wewe ambaye bado hujaachwa, lakini unaona kama ameanza kubadilika, basi atakaa kwenye mstari na atakuwa na wewe muda wote, atakujali. Basi mafuta haya yanapatikana katika maduka yetu huku Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Lakini kwa wewe ambaye upo nje ya Dar es Salaam, unaweza ukapiga simu na ukapata maelekezo jinsi gani ya kuyapata, tutakutumia. Wote ambao huwa nimewatumia bidhaa zao zinafika kwa wakati na wanapokea mizigo, kisha wananipa mrejesho matokeo walioyapata. Lakini hata wewe ambaye upo nje ya nchi usiweze kusononeka na ukasema kwamba huwezi kuyapata haya mafuta. Haya mafuta yanapatikana na unaweza ukatumiwa. Saizi dunia ni kiganja. Popote pale mtu anafika, popote pale mzigo unafika. Hata uwe Marekani ndani ndani unafika mzigo kupitia kampuni ya DHL. Hii ni kampuni nzuri sana kwa kutuma mizigo ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo usikate tamaa na ukahisi kwamba huwezi kuyapata haya mafuta. Haya mafuta unayapata vizuri sana. Ni mafuta ya mliliwa, ni mafuta mujarabu sana sana katika masuala ya mapenzi na mahusiano. Wote waliotumia haya mafuta wameona mabadiliko yake na wameona ubora wake na kazi zake za haya mafuta ni mazuri sana. Kwa hiyo nikiona kitu kizuri lazima niwape na wengine waweze kuyapata haya mafuta na yaweze kuyasaidia na waweze kuondokana na matatizo yao mbalimbali.
Basi Dr. Mbewa anapatikana Gongo la Mboto. Unaweza ukanipigia namba za simu hizo hapo za hapo mbele unazoziona ni 0783735792 au 0768843415. Hiyo ni namba ya Voda na hiyo ya kwanza hapo juu ni namba ya Airtel. Kwa hiyo wewe mwenye Voda unaweza ukanipigia kwa namba ya Voda, lakini wewe mwenye Airtel unaweza ukanipigia kwenye Airtel kama una kifurushi cha mtandao mmoja. Basi ofisini kwetu pia zinapatikana dawa mbalimbali. Wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nimeshatoa somo la vidonda vya tumbo na umeona madhara ya vidonda vya tumbo ukiwa umeviachilia. Lakini wewe mwenye UTI sugu, nimeshatoa somo la UTI sugu na umeona madhara ya UTI sugu ukiwa unaiachilia itakuathiri kwenye mfumo wako wa uzazi na utashindwa kubeba mimba. Lakini pia wewe mwenye matatizo ya pumu, dawa zipo na unaweza ukazipata. Mwenye matatizo ya fungus, dawa zipo, unaweza ukazipata. Wale wakina baba wenye matatizo ya nguvu, nguvu ndo kila kitu, nguvu ndo nyumba yenyewe, ndo heshima yenyewe ya nyumbani. Kwa hiyo kama nguvu zimepungua, basi dawa utaipata ofisini kwetu. Ukipiga simu ukiniambia, basi unaweza ukafika ofisini ama unaweza ukatumiwa, ama unaweza ukaletewa ukafanyiwa delivery kama utakuwa huwezi kutoka hapo ulipo, huenda umebanwa na kazi, huenda upo ofisini kuingia asubuhi kutoka usiku, huwezi kutoka, basi dawa hii utaipata hata kama huwezi kutoka ofisini kwako, utatumiwa hii dawa ama utafanyiwa delivery, utaletewa. Basi inshallah tukutane katika masomo yajayo, Mwenyezi Mungu akijalia.